Kajala 3, Kajala 3. Kama unavyoona hapo ni gari ambayo imeandikwa Kajala 3 na ni gari ya Harmonize Defender hii ambayo Harmonize anaitumia mara nyingi sasa hivi, anatembea nayo hadi kumchukua Zuu shule, anatumia gari hii hapa. Na hii inafanya watu wengi sana waweze kujiuliza maswali. Hawa watu hawa wamerudiana au ni kuna nini hapo kimeweza kutokea? Lakini ukiingia kule Instagram kwa Kajala kuna maneno ambayo anaweza anaandika. Ukiingia Instagram kwa Harmonize kuna maneno pia anaandika, na ndio kitu ambacho kinawafanya watu wawe na maswali kwamba pengine watu hawa wanaweza wakawa wamerudiana, au kama sio kurudiana basi wapo katika prosesi za kurudiana. Na unajua katika kipindi ambacho Harmonize na Kajala wametengana, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza vikatokea miongoni mwao wote wawili. Kuna ile kusema kwamba kuna kumove on. Wengi wanaamini kwamba Kajala ameweza kumove on na maisha yake, lakini Harmonize ni mtu ambaye haja move on. Kila mara anakuwa akimzungumzia Kajala. Hata kwenye show ya juzi aliweza kumzungumzia Kajala, yani anakaa akae muda bila kumzungumzia Kajala au kufanya kitu ambacho kinaweza kumhusisha Kajala direct. Kama nakumbuka hata kipindi kile cha Samia Cup, Harmonize alikwenda kumhagi Kajala, ikazua gumzo pale ambapo Paula alikuwa akiwashangaa kana kwamba ni kitu ambacho hata Paula hapendi, na nafikiri walikubaliana kwamba isiwe kabisa na isitokee wakarudiana. Ni kitu ambacho kwao kama familia waliweza kukubaliana, na siku ambapo waliweza kukumbatiana pale, Paula aliona kama mama yake amemdisappoint. Hata ukiangalia reaction ya Paula, japo hakuzungumza, lakini ile reaction ya kuonesha kwamba mbona sasa unafanya hivi na kati ni nje ya makubaliano yetu. Hii ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi waweza kushangaa zaidi, kwa sababu Harmonize inaonekana ni mtu ambaye anapenda kumfuatilia Kajala, lakini Kajala ni mtu ambaye kama amesha move on. Wengi wanamtukana sana Harmonize baada ya kufanya matendo kama hayo, wakimwambia kwamba Harmonize ni mshamba, Makonde mshamba. Makonde anajua mziki, lakini kumove on ndio kitu ambacho ameshindwa. Makonde amelogwa na Kajala. Ni maneno ambayo yanazungumzwa sana. Kuna muda hata ukiangalia Kajala naye haja move on. Wale ambao mnapitia Insta story ya Kajala, kuna vitu ambavyo mnaweza mkagundua kwa Kajala haja move on. Maana tangu alivyoachana Kajala amegeuka kama motivation speaker. Ukiangalia kuna baadhi ya posti ambazo anaziposti kwenye Insta story yake, anakuwa kama ana motivate watu au kama ana motivate watu, anaongea vitu vya motivation, mahusiano, yani kumwamini mtu, sijui mtu wako karibu ndo mtu ambaye anavujisha siri zako mara hivi na hivi. Kuna maneno ambayo ukipitia Insta story ya Kajala utagundua kwamba naye hayupo sawa, ni kama vile haja move on na yeye, lakini ni tofauti ni kwamba Harmonize anaonesha hadharani kwamba haja move on, lakini Kajala ni mtu ambaye haja move on kidesign hivi. Kwa upande wa maneno utaona maneno yake kuna mahusiano ndani yake, kuna vijembe na nini, unagundua kwamba mwanamama naye haja move on. Wawili hawa kiuhalisia wanaweza wakawa wanapendana, na sasa hivi inavyoaminika kuna namna Harmonize anajaribu kumshawishi Kajala kuweza kuwa kwenye mahusiano, warudi tena kuwa kwenye mahusiano. Lakini kuna kitu kingine ambacho kama umenotice hivi, na watu wanasema kwamba wanaona kabisa kuna ukaribu pia upo. Kuna hiyo siku ambayo hiyo range iliweza kuonekana, kuna watu pia walidai kwamba waliweza kumuona Kajala akiwa ndani ya ile range, lakini si ukweli, haina ukweli asilimia zote. Lakini kwa fununu ambazo zipo inaonekana watu hawa tayari wana ukaribu, tayari wana ukaribu tena, wameshaanza kuwa karibu kidogo. Na hii pia inaweza ikawa ni nafasi ya Harmonize kuweza kujiweka mjini, kwa sababu labda kuna ngoma anaweza kuiandaa. Lakini pia watu wanaamini kwamba Harmonize anapokuwa akitunga nyimbo huku ana hisia za mapenzi juu ya Kajala, anatoa nyimbo nzuri sana. Ni vitu ambavyo vipo. Wewe sasa unavyoona kapo ya Harmonize, sababu ni moja kati ya kapo ambazo ziliweza kupendwa ni kapo ya Harmonize pamoja na Kajala. Watu wengi sana waliweza kuipenda kapo hii na wanatamani warudiane tena kwa sababu ni kapo pendwa sana. Nini maoni yako kuhusiana na kapo hii? Je, unatamani warudiane au wasirudiane kabisa, kila mtu move on na Harmonize atafute mtu ambaye anampenda, au una maoni gani? Tuandikie kwenye comments hapo. Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.